Uwanja wa KMC ni uwanja wa manispaa. Maana yake unapokwenda kuzungumzia manispaa, unakwenda kuzungumzia moja, wamiliki ni serikali katika ule uwanja wa KMC. Maana yake manispaa ni serikali. Na kila mmoja ana haki kwenda kuutumia kwa kadri jinsi ambavyo yeye anavyoona anafanyaje inapaswa.
Kwa hiyo hawa wachezaji wa sasa ambao wako Stars, hiki kikosi kinachocheza sasa ni maandalizi ya kuelekea 27 AFCON.
Mdogo mdogo, huyu anaingia, huyu anatoka. Maana yake mwalimu itafika mahala mpaka anakwenda kuweka pattern ambayo anafanyaje anayoitaka. Tusiende kuhukumu matokeo ya kwenye pitch, matokeo yake yakotoa kwenye nini? Kwenye leli.
Kumekuwa na maoni pia ya baadhi ya mashabiki kuhusiana na hawa mashabiki ambao mmekuwa mkisafiri na timu nje ya nchi, aidha vilabu au timu za taifa. Watu wanahoji kwa nini ni mashabiki wale wale, sura zile zile ndio zimekuwa zikizoeleka. Kila siku tutamwona Kisugu ndio kasafiri na timu ya taifa kwenda Malawi. Kila siku tutamwona Kisugu ndio kasafiri na Simba kwenda Misri. Mashabiki wanahoji kwa nini msipeane nafasi kwamba raundi hii wakaenda hawa, raundi ijayo wakaenda wengine.
Kawaambia wana hela.
Naam, Ijumaa Mubarak, Ijumaa Karimu mtazamaji wa Kajenjere TV. Wakati ligi ikiwa imesimama kupisha kalenda ya FIFA, wachezaji ambao wamebakia kwenye timu zao huku wengine wakiwa wameitwa kwenye timu zao za taifa. Kwa wale waliobaki wanaendelea kufanya mazoezi ya kujifua kwa ajili ya kujiweka fiti, kwa sababu kuna wengine wako wameitwa timu zao za taifa, kwa hiyo hao waliobaki wao wanaendelea kujifua. Lakini pia tutakumbuka timu yetu ya taifa kwa maana ya Taifa Stars tumepata sare nyumbani ya goli 1-1 dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia, na mchezo unaofuata ni tarehe 10 dhidi ya Guinea. Niko na Mikoi Kisugu, tuzungumze naye hapa, mwanachama na shabiki wa Simba. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nilitaka kuzungumza naye, kumekuwa na maoni mengi sana, hasa mashabiki wa Simba Sports wakijiuliza kulikoni baada ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga kuzungumza kwamba wana enjoy na wanafurahia, wanapenda pia kutumia uwanja wa KMC ambao ni uwanja wa nyumbani wa Simba Sports Club, kwa sababu mwanzo mashabiki wa Simba walisema endapo Yanga wakitufuata huku basi sisi tutahama, tutawaachia. Mimi niko na Kisugu hapa. Yeye baada ya kusikia Yanga sasa na wenyewe wanataka kutumia uwanja wa KMC. Kwanza yeye ana maoni gani kama mwanachama lakini shabiki wa Simba? Mimi naitwa Rashid Kasim, niko naye Kisugu. Vipi hali? Lakini tuambie, tuanzie kwanza kwenye swala la Yanga kutumia uwanja wa KMC.
Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu. Isitoshe siku ya Ijumaa ni wakati ambao anatakiwa akifika saa 7 kwenda kufanya ibada. Lakini kimsingi nirejee kwenye swali lako. Uwanja wa KMC ni uwanja wa manispaa. Maana yake unapokwenda kuzungumzia manispaa, unakwenda kuzungumzia moja, wamiliki ni serikali katika ule uwanja wa KMC. Maana yake manispaa ni serikali. Na kila mmoja ana haki kwenda kuutumia kwa kadri jinsi ambavyo yeye anavyoona anafanyaje inapaswa. Kwa hiyo Yanga kuamua kuutumia uwanja wa KMC, mimi naona kwangu sio dhambi. Yanga kutumia uwanja wa KMC, mimi naona kwangu sio tatizo. Niwaambie mashabiki wa Simba waache miemko. Wakati wa vita usichague silaha ya kwenda kupambana na nani? Na adui yako. Na vita iliyokuwa ambayo unatakiwa kushinda, huna sababu ya kumkimbia adui, kikubwa ni kupambana na adui.
Rudia.
Moja ya sababu ya kushinda vita inapokuja sio sababu ya kumkimbia adui. Ili ukitaka kushinda vita kwanza lazima upambane na nani? Na adui. Leo haiwezekani eti kwa sababu Yanga wamekuja katika uwanja wa KMC basi Simba tutafute uwanja mwingine tufanyeje? Tuondoke. Huko tunakokwenda nao wakiamua kuja, maana yake sisi tutakuwa watu wa kuhama. Niwaambie mashabiki wa Simba wasiwe na hofu, huu mwaka ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Na tulichozungumza maana ubaya ubwela ndio huu unadhihirika.
Kivipi?
Usembe huu kila mmoja atajionyesha kwamba huyu alikuwa mbaya wetu na yeye ameamua kupambana na sisi na sisi tutapambana naye. Sio KMC. Ikiwezekana waje Mo Arena Complex, waje.
Bunju.
Ndio, waje. Hatutatoka KMC, tutaendelea kutumia uwanja wa KMC na wao tunaombea dua waendelee kuutumia. Na ndio maana nilisema mapema, wakichimba tutachimba, wakichinja tutachinja. Tunawapongeza Tunawakaribisha na tunawaambia karibuni sana KMC, uwanja mzuri, uwanja unapendeza, tutautumia sote. Sisi tukitumia Ijumaa, wao watumie Jumamosi, wao wakitumia Jumapili, sisi tutumie Jumatatu.
Kwa unavyodhani sasa, Yanga wamefuata nini KMC na sio Chamazi?
Ubora. Ubora.
Ina maana
Mimi naamini cha kwanza wao wameona kwamba uwanja huu una ubora.
kuliko Chamazi.
Lakini inawezekana cha pili wameona uwanja huu upo katikati ya mji. Na wameona uwanja huu unaingiza sana mapato kuliko labda mtazamao Chamazi Complex. Kwa hiyo kama wameamua kuutumia, wana haki. Na sisi hatuna sababu ya kuondoka. Mimi nimesema kama Kisugu nawakaribisha, wakaribie. Karibu sana KMC.
Kwa hiyo kwa mashabiki wa Simba ambao wanasema haiwezekani bwana, kwa nini watufuate, maneno mengi.
Umwambie mtu haiwezekani uwe uwanja wako, uwanja sio wa kwetu. Uwanja wa manispaa. Na wao wanaamua kufanya biashara kupitia hivyo nini? Kiwanja. Sio Dar es Salaam, Yanga, si Africans, hata Azam wakiamua leo tunahamia KMC, KMC watapanga ratiba zao, wataambia tupeni hela, endeleeni. Huwezi kumzuia mwenye mali yake kuna namna ambavyo kufanyaje ya kuutumia. Leo kwa nini tuishi maisha ya hofu? Kwa nini tuwahofia hawa vishata mtaa? Hawa. Kwa nini? Maana yake kuna Adamu na kuna Hawa. Kwa nini tuhofia akina Hawa?
Kwa hiyo nyinyi ndio kina Adamu.
Nenda kawaambie. Kisugu anasema karibuni sana KMC. Wajisikie huru na wajisikie wako nyumbani. Mwana kulitafuta, mwana kulipata, tunakutana KMC.
Kwa hiyo hauna shida yoyote.
Sina hofu brother, si nimewakaribisha. Kifo brother kikimbiwi, na kifo kuna muda mwingine kinafuatwa.
Sasa unadhani kwa nini mashabiki wengine wanasema haiwezekani, kwa nini watufuate?
Mitazamo yao wao. Lakini mimi kama mmoja wa influencer wa Simba sina hofu nao. Wao hujawahi kumuona mtu anatoka nyumbani kwake anafuata kifo barabarani kugongwa na gari? Wao hujawahi kuona? Sasa wao kama wamekifuata kifo na wazuia nini?
Yaani mtu anatoka nyumbani kwake
Niwaambie mashabiki wa Simba, management ya Simba imejipanga. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji yuko vizuri, yuko sawa sawa. Anajua mazingira na namna ambavyo mpira wetu unavyochezwa. Yuko vizuri, yuko imara. Na ameniambia niwaambie Watanzania, hususan wana Simba, wasiwe na hofu katika hili. Na moja ya salamu kasema niwafikishie wale akina Hawa, wakitaka hata kwenda Bunju waje. Tutapanga muda, tutawapa muda na wao wafanye mazoezi, waje.
wakina hawa tena.
Waje.
Baada ya sare ya bila kufungana dhidi ya Ethiopia, mitazamo inatofautiana na hauwezi kupinga mtazamo wa mtu kwa sababu kila mmoja ana mawazo yake. Wapo ambao wanasema sasa hapa tunarudi upande wa mashabiki. Kuna mashabiki wa Simba ambao wao wanasema kuna wachezaji wameachwa kikosini walistahili kuitwa kwenda kuitumikia Stars. Na moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa sana ni Awesu Ali Awesu. Mimi nilikuwa bado sijapata nafasi ya kuzungumza na wewe toka mchezo ulipomalizika.
Mpira ni taaluma. Taifa hili lina utaratibu wake. Katika swala la michezo, aliyepewa dhamana kutusimamia, maana yake unakwenda kumzungumzia kocha wetu Mohamed Morocco, unakwenda kumzungumzia Juma Ramadhani Mgunda. Wao ndio wamepewa dhamana kusimamia timu ya taifa, na wao kwa taaluma yao ndio wana nafasi ya kuona namna na ambavyo nani aingizwe, nani atoke. Kwa hiyo kuna muda mwingine tujaribu kuheshimu taaluma, kuachia walimu hawa wafanye kazi zao, lakini pia niwakumbushe walimu, kama yako maoni ambayo wao wanaona yanastahili kuchukuliwa na kwenda kuwafanya kazi, pia wana mamlaka hayo. Lakini mimi kwangu binafsi, kazi yangu kubwa nitaendelea kuisupport timu ya taifa. Mimi kama mshabiki au mimi kama Mtanzania nitakwenda kusimama kwenye pati yangu. Leo siwezi kumlazimisha na wala siwezi kumwambia Mwalimu Hemed Morocco kumwambia lazima Kisugu muingize kwenye timu ya nini? Ya taifa. Kwa sababu moja, mechi hizi mnapokwenda kucheza zina mahitaji yake na zina aina wachezaji ambao zinafanyaje? Zinazohitaji. Kwa hiyo wao walimu kama wameona kwamba kikosi kile kinaweza kukaivusha Tanzania kuipeleka AFCON 25 Morocco, no doubt. Kwa hiyo haya ni maoni ambayo Watanzania wanaamua kuyatoa, lakini niombe technical bench wana haki ya kuyasikiliza, wakiona maoni yao yanafaa basi kimsingi kuyachukua na kwenda kuyafanyia kazi.
Kwa hiyo unazungumza kiufundi.
Ya, ni jambo la kiufundi, tuachie watu ambao wenye ufundi wao waendelee kufanya kazi.
Sawa, namna timu yetu ya taifa ilivyocheza ni kama pamoja na kupata sare tena ya bila kufungana, lakini wadau wa soka, wapenzi, mashabiki, kwa sababu ni timu yetu ya taifa, kila mmoja ana haki ya kuzungumza chochote. Watu hawajaridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na Stars. Kwa maoni yako kama mdau wa soka sasa, na tuachane na ushabiki, kama mdau wa soka, unadhani ni njia ipi bora itumike katika kuitengeneza vizuri timu yetu ya taifa? Aidha turudi phase 1, kwa maana ya kwamba tuanze kuwatafuta wachezaji kuanzia kwenye vituo vya, tuna vituo vya kulelea wachezaji, mfano kuna Mnyanjani Tanga, kuna Kigamboni, lakini labda mashuleni na wapi na wapi sehemu ambazo kuna vituo vya kulelea wachezaji ambao wamepita kwenye misingi ya soka. Aidha tuendelee kuchukua hawa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye timu zao na hao wachukuliwe kuja kuitumikia timu ya taifa.
Unajua bwana, football ni safari. Na nchi hii 2027 tunakwenda kuandaa mashindano ya AFCON na sisi tunakuwa moja wa washiriki katika hayo mashindano. Mimi naamini kuna programu nzuri ya kuelekea 27 kwenye mashindano. Leo umezungumza tuna kituo cha Mnyanjani ambacho kinakuza vipaji na kuna kituo cha Kisarawe tu ambacho kiko Kigamboni kukuza vipaji. Lengo la hii kituo ni kutengeneza misingi mizuri ya soka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza lazima tuchukue nafasi hii tuipongeze sana chama cha soka cha Tanzania. Maana yake wanakwenda kutengeneza misingi ambayo ile ambayo Watanzania tunaamini kwamba inaweza kututoa hapa kutupeleka ambako tunakohitaji. Sasa misingi inakwenda kukaa vizuri.
Kwa maana ya shirikisho la mpira.
Na hivi ninavyozungumza na wewe, vijana wako nje ya nchi wenye vipaji wale wamekwenda kushindana, nafikiri si South Africa, si nchi gani wamekwenda, ili kuhakikisha kina jambo linakwenda sawa sawa. Lakini hata tunapokwenda kwenye timu ya taifa, chaguzi hizi zinazokwenda, mimi naamini nikitizama kwenye mtazamo wangu namuona Hemed Morocco na focus ya 27. Na ndio maana ukiangalia kwa mara ya kwanza tuna maingizo ya vijana wenye umri mdogo katika timu ya nini? Ya taifa. Maana yake leo unapomwita kijana mwenye umri wa miaka 18, tukienda 27 maana yake atakwenda kwenye 22, 23. Niwaombe sana Watanzania tusimame kwenye subira.
Kwa hiyo hawa wachezaji wa sasa ambao wako Stars, hiki kikosi kinachocheza sasa ni maandalizi ya kuelekea 27 AFCON.
Mdogo mdogo, huyu anaingia, huyu anatoka, maana yake mwalimu itafika mahala mpaka anakwenda kuweka pattern ambayo anaifanyaje? Anayoitaka. Tusiende kuhukumu matokeo ya kwenye pitch, matokeo yake yakotoa kwenye nini? Kwenye leli. Jana nilikuwa naangalia mechi za AFCON. Nilikuwa naangalia timu ya taifa ya Rwanda na timu ya taifa ya wapi? Ya Malawi. Brother, umeona wale wa Malawi? Umewafuatilia vizuri? Ni vijana ambao mimi naamini vijana wale kama 27 watakwenda kushiriki katika mashindano ya AFCON, maana yake kuna jambo kubwa wanakwenda kufanyaje? Wakwenda kulifanya. Kwa hiyo kuna muda mwingine tuheshimu taaluma hizi. Tuheshimu waliopewa dhamana, tuendelee kuwaunga mkono. Tukiona sehemu ambapo tunahitaji kutoa maoni, tutoe maoni, lakini tuachie wao ndio watendaji. Wakichukua maoni yote okay, wanapokosa kuyachukua basi hatuna sababu ya kuwatenga. Kimsingi tuendelee kuwaunga mkono.
Sawa, kwa kuweka sawa sasa ni kwamba tuendelee kuchukua wachezaji wanaofanya vizuri kwenye vilabu vyao ndio waje waitumikie timu ya taifa, ama turudi kwenye mfumo wa chini kabisa wa awali kutengeneza wachezaji ambao watakuja kuitumikia timu ya taifa baadaye?
Unajua siku zote kuna programu ya muda mrefu na kuna programu ya muda mfupi. Tuna programu ya kutupeleka 2027 kwenye mashindano ya AFCON, na tuna programu kama nchi ya kuhakikisha mwaka 2030 Tunakwenda kushiriki vizuri kwenye kombe la nini? La dunia. Sio kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo hii programu ya 27 tumwachie Mohamed Morocco aendelee kuitengeneza. Na ndio maana nikasema vijana waliochukua wenye umri mdogo, target yake ya kuona namna ambavyo mwaka 27 nini inafanyika.
Na Hemedi Morocco pamoja na benchi lake la ufundi wanatosha kwa Stars.
Wanatosha. Hemedi Morocco ni mtu ambaye mimi naamini ana uzoefu wa muda mrefu. Ukimzungumzia kocha ambaye aliyedumu katika timu ya taifa kwa muda mrefu na kwenda kumzungumzia Hemedi Morocco. Ameanza toka Maxime. Maximo anaitwa eh?
Maximo, Malikio Maximo.
Maximo. Ameanza toka kwa Maximo. Sio umeelewa vizuri?
Alikuwepo.
Alikuwa kocha msaidizi. Kwa maana ukiangalia makocha wote wazungu waliopita hapa, msaidizi wao alikuwa nini? Hemed Morocco. Kwa hiyo ukiangalia uzoefu uliopata kupitia kwa walimu, ukiangalia uzoefu nani elimu aliyokuwa nayo ya mpira, maana yake Hemed Morocco anafanyaje? Anatosha. Leo wa Tanzania 23 24 AFCON Ivory Coast, kocha alikuwa nani?
23 alikuwa nane.
Hemed Morocco. Baada ya mwalimu yule kufanyaje? Kusimamishwa. Watanzania tumeona performance ya timu. Juzi tumekwenda kumfunga Zambia pale. Watanzania tumeona performance ya nini? Ya timu. Kuna muda mwingine tunapoingia katika mpira lazima tukubaliane na matokeo ya nini? Ya mpira.
Kwa hiyo na juzi pia timu ilicheza vizuri.
Nimesema tunapoingia katika mpira lazima tukubaliane na matokeo ya mpira. Unaweza kwa mtazamo ukaona ile timu haikucheza vizuri, lakini kiufundi inawezekana kimtazamo timu ilicheza vizuri. Kwa sababu gani? Nenda kaangalia Ethiopia historia yao kwenye football. Hususan tunapokutana nao sisi wa Tanzania. Tumekutana nao mechi 7. Mechi 5 wamewini, mechi 4 2 wamewini. Mechi 5 tumekwenda nao suluhu. Nini unajifunza?
Sawa, kutokana na muda wetu tumalizie na kumekuwa na maoni pia ya baadhi ya mashabiki kuhusiana na hawa mashabiki ambao mmekuwa mkisafiri na timu nje ya nchi, aidha vilabu au timu za taifa. Watu wanahoji kwa nini ni mashabiki wale wale, sura zile zile ndio zimekuwa zikizoeleka. Kila siku tutamwona Kisugu ndio kasafiri na timu ya taifa kwenda Malawi. Kila siku tutamwona Kisugu ndio kasafiri na Simba kwenda Misri. Mashabiki wanahoji kwa nini msipeane nafasi kwamba raundi hii wakaenda hawa, raundi ijayo wakaenda wengine.
Kawaambia wana hela. Sasa mtu akiwa na hela hapangiwa matumizi. Wewe akikuuliza ambia hao inaonekana wana hela. Sasa mtu mwenye hela hawezi kupangiwa matumizi.
Ah, kumbe mnajilipia kumbe.
Alafu ndio. Alafu kuna watu wenye nafasi wanajitolea kuwasafirisha watu.
Hem, liweke sawa. Hapa hapa liweke sawa kwa sababu
Nimesema mambo mawili. Kwanza tuna hela.
kuna watu hawajaelewa.
Leo wajitokeze Simba inapokwenda mkoani, kama kuna mwanadamu yote anatoa pesa kumsafirisha Kisugu, ajitokeze hadharani aseme mimi.
Sasa hapo unapozungumza
Maana yake tunapokwenda kusafiri tuna pesa zetu, tunafanya nini? Matumizi. Na nyinyi waandishi mkitoa nafasi ya kuhojiwa mambo kama haya, iko siku mtahojiwa kwa nini Kisugu anapendeza na varaba.
sasa uliweke sawa sawa kwa sababu watu wanadhani labda mnalipiwa.
Sawa, nimesema Kajenjere, nendeni mkawaambie Kisugu ana hela.
Hamlipiwi.
Ndio maana yake. Majibu mepesi tu hayo brother. Wewe wakikuuliza waambie wana hela. Kama wao wanaamini sisi tunalipiwa, basi vyombo vya habari vipo, watoe ushahidi kwa sema huyu ndo kawalipia. Si basi jambo dogo tu basi. Na mpango naondoka kesho kutwa. Nani Ivory Coast?
Ah, unaenda popote. Sawa, bana, nilikuwa na Mikoi Kisugu mwanachama lakini ni shabiki wa Simba Sports Club, tukizungumza naye hapa siku ya Ijumaa hii kutokana na namna gani ambavyo tunaweza kuendesha timu yetu ya taifa, lakini pia tumezungumza mambo mengi kuhusiana na mchezo. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma kamera yuko Edison Rekiza. Asante kwa wewe ambaye umechagua kututazama na endelea kufurahia vitu bora kutoka kwetu, kwa sababu tumepanga kuja kivingine na tunaleta vitu tofauti. Ni kusihi tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ili wewe wa kwanza kupata taarifa zetu za subscribe channel hii ya Kajenjere TV, na kuacha kwa sasa mpaka wakati mwingine.